Nimefurahi sana na namshukuru Mungu kwa hatua hii. Safari yangu mimi nilianza masomo yangu mwaka 2021 2022.
Ni katika chumba kile kile kilichojaa maprofesa, madaktari na watu mbalimbali, na huku wengine wengi wakifuatilia kwa njia ya mtandao. Na leo Oktoba 24, 2024 ilikuwa ni zamu ya Bi Betty Amosi Begashe, mwanafunzi wa PhD kutoka idara ya usimamizi wa biashara na utawala katika ndaki ya biashara na uchumi, Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM, akitetea matokeo ya utafiti wake.
For the period between 2010 to 2023, globally number of tourist arrival have increased from 972 million to 1.3 billion, and this led to an increase in tourism receipt from USD 989 billion to USD 1.5 billion, and worldwide tourism contribute about 10% of the total employment.
Let us understand this, Betty. Conceptual framework is the heart of your study, and it is the conceptual framework that inform your study and not otherwise. So why did the study inform the conceptual framework instead of the conceptual framework informing the study?
I can say this is due to the nature of the study. Initially, we didn't have the patterns. The first objective intends to identify those patterns.
Kuona mtu akiwa katika kilele cha mlima huwa tunaona ni rahisi sana, bila kujua kuwa alikwepa mengi hapo awali kabla ya kufika kileleni.
The panelists anonymously, they are recommending that Madam Betty Amos Bagashe passes to address minor corrections and revisions and typographical errors within 3 months. Congratulations.
Utafiti wangu ulilenga kuangalia machaguo ya watalii wanaorudi Tanzania. Vile vile kuangalia kwa nini wanachagua machaguo hayo wakirudi Tanzania, kwa sababu ukiangalia kulingana na tafiti zinasema kwamba watalii wanaorudi wanakuwa wana manufaa kwa nchi husika, kwa sababu wengi wao huwa kutokana na jinsi walivyovutiwa na nchi huwa wanawaambia wenzao, ndugu, jamaa na marafiki kuhusiana na vivutio ambavyo viko nchini. Hivyo hao ndugu, jamaa na marafiki huwa wanakuja kutembelea Tanzania. Lakini vile vile tafiti zinasema hawa watalii huwa wanakaa kwa muda mrefu wakiwa nchini. Hivyo hii kupelekea mapato ya nchi kutokana na utalii kuongezeka. Kwa hiyo study yangu ilikuwa imelenga hapo. Specifically ukiangalia Tanzania kama nchi ambayo ina vivutio mbalimbali vya kitalii, ila namba ya watalii wanaorudi haitoshelezi. Hivyo utafiti wangu ulilenga kuangalia ni wapi hasa hasa hawa watalii wakirudi huwa wanaenda na ni kwa nini wanachagua vivutio walivyoenda ukiacha vivutio vingine. Hii itasaidia hawa wanao organize tour packages kuweza kudesign hizi packages according to hizi demands za hawa international repeat tourists. Na kama mnavyojua, ukidesign packages according to demand ya hawa watu, tunawafanya waridhishwe na zile products ambazo tunaziofa. Wakisharidhika lazima watarudi tena.
Ili kujua ni nani anayefuatia kwa wiki ijayo, endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii. YouTube tunapatikana kama UDOM TV, Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa maana ya X tunapatikana kama UDOM The Official. Langu jina ni Robert Mauya. Mpaka wakati mwingine tukutane hapa hapa.